Ile namkimbilia mimi mtoto wangu kumfata, pikipiki ile boxer ikawa imewashwa, simu nikawa nimenyang'anywa tayari. Ile nashikilia boxer kwa nyuma, boxer ikawa inarudishwa kama nyuma. Chiku akataka kudondoka na mtoto wangu, nikamrudisha tena kwenye pikipiki. Pale pale ndo akapata njia ya kuondoka.
Mtazamaji wa Kili FM TV na Kili FM Radio, huyu ni mtoto ambaye ndo tumekuja kumtazama, yule mtoto ambaye aliibiwa katika mazingira ambayo ni ya kikatili sana, na tangu kipindi hicho mtoto alikuwa anapata matatizo kwa sababu mtoto ameibiwa huyu akiwa ananyonya bado, na amesharudi, basi anaonekana kuna shida kidogo ipo nayo, lakini ndo mtoto ambaye aliyeibiwa na hapa amepatikana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana. Tuna mengi ambayo tunazidi kuyasikia na kuyafuatilia. Ni mtoto ambaye amepotea ama aliibiwa kwa muda wa miezi miwili sasa, kuanzia tarehe 9 ya mwezi wa 3 akawa ameibiwa na amechukuliwa katika mikono ya mama yake. Na hizi ni tamaa tu ambazo zilipelekea mtoto huyu akaibiwa, kwa sababu ilisemekana kwamba kuna binti alimdanganya mwanaume amebeba ujauzito wake na akamwambia kwamba amejifungua mtoto premature, kwa hiyo mtoto akawa anaendelea kuhudumiwa. Kumbe yule binti hana mtoto ambaye yupo, na kwa yule bwana akawa anatuma matumizi kutoka Njombe, anatuma matumizi, lakini huyu binti ana rafiki yake ambaye rafiki yake yeye tayari alikuwa na mtoto. Kwa hiyo njia aliyoifanya ni kumuiba mtoto wa rafiki yake kwa ajili ya kwenda kumuonyesha kule ukweni kwa upande wa mwanaume alipokuwa anahudumia ili apate ushahidi wake. Mwisho wa siku mtoto amepatikana. Tuko na mama aliyeibiwa mtoto ambaye pe mazingira ya kuibiwa mtoto hiyo siku ilikuweje, ilitokea nini? Tuko naye tumfuatilie. Karibu, unaitwa nani?
Naitwa Frida Daudi Kayela.
Sauti kidogo, naitwa
Frida Daudi Kayela.
Frida Daudi. Karibu sana. Tukio lilivyotokea wakati una mtoto wako anaibiwa, ilikuweje hiyo siku, unakumbuka?
Ndio.
Tuelezee.
Huyo mdada alinipigia simu akasema nataka mfanya kazi. Nikamwambia mimi hiyo kazi siwezi kwa sababu, kabla sijamalizia kwa sababu gani? Akasema mimi najua una mtoto mdogo, kwa hiyo wewe njoo uiangalie hiyo kazi uje na mtoto wako. Nikamwambia sawa nitakuja. Ikafika siku ya Jumatano tarehe 9. Asubuhi nikampigia simu akatuma nauli. Tukapanda mimi na rafiki yangu tukaenda. Tulipofika mjini akatupigia simu, mmefika, ngoja niwatumie hela ya kula. Tukakaa kule kuanzia saa 6 mpaka saa 11 tuko Mbuyuni pale. Pikipiki ikatumwa, tukapanda, tukapelekwa. Tukafika mbele njia ile ya kwenda Bonite. Mwenzangu yule mkaka aliyopakiza bodaboda akapiga simu akamwambia yule mdada, wako watu wawili ni walete wote? Akasema a, mshushe huyo mmoja mlete huyo mwenye mtoto. Mimi nikamwambia yule bodaboda kama tunaenda wote, tunaenda mimi na wewe, tufanye haraka ili nimwahi mwenzangu huku hapajui. Akasema sawa. Tumefika tukaelekea manjia ya godown. Nikamwambia huku ni wapi? Akasema kuna watu wanaenda kukutana nao hapo mbele. Nikamwambia sawa. Tukafika kule mbele, bodaboda ikatokea, pikipiki box ikatokea kwa mbele tena. Wakampata wamama wawili wamvaa maijabu. Ile pikipiki ilivyotuona ikakunja ikatufuata ikasimama. Ile bodaboda ilibeba mimi ikasimama. Nikamwambia unawajua? Wakasema ngoja wanipe langu ya nini ya kikoba. Nikamwambia unawajua? Akasema hawana shida. Kumbe wanavyosema hela ya kikoba ni mshahara napewa wa kumfikisha mpaka pale ili mtoto wangu abebwe. Akawa ananizuga, ni gela langu ya kikoba, ni gela langu ya kikoba. Sasa mimi nikawa namuuliza unamjua? Ile nenda kumuuliza mtoto akaporwa na mdada mmoja, maana alisimama huku na huku. Akanipora huyo Chiku. Akakimbilia kwenye ile box. Ile namkimbilia mimi mtoto wangu kumfuata, pikipiki ile box ikawa imewashwa. Simu nikawa nimenyang'anywa tayari. Ile nashikilia boxer kwa nyuma, boxer ikawa inarudishwa kama nyuma. Chiku akataka kudondoka na mtoto wangu, nikamrudisha tena kwenye pikipiki. Pale pale ndo akapata njia ya kuondoka. Na yule mwingine ambaye ile pikipiki nilikuwa nimeipanda mimi, akaipanda na yeye akaelekea njia kama anaenda Getifonga. Alafu yule aliyomchukua mtoto wangu akaenda kama
Usilie. Kama kawa naenda. Pole.
anaenda stendi ya Mboya. Ndio nikapata msaada kwenye godoni moja, nikawa na namba za mamangu, nikampigia mamangu simu.
Wale watu wakanisaidia kunipeleka kituoni. Nilipofika kituoni siku ya kwanza wakaniona mimi ni kichaa. Nilipofika walivyoona mimi ni kichaa, japo wakanisaidia nauli, wakanisaidia na namba. Wakasema nenda kwanza kwa mawifi zako, wenyewe ndio watakuwa wamemchukua mtoto. Nimekuja huku nikawaamsha, wenyewe wakasema hawajamchukua mtoto, wakanisaidia mpaka leo nimempata mtoto wangu.